Kumshinda mshindani wako pasipo na kumjua, au ni maneno tu ameyatupa Ateba?
No, unaweza ukatafsiri tofauti, lakini nadhani hapo yeye anachojaribu kufafanua ni mentality yake ile, kwamba yeye anachojali ni kwamba anaangalia kuwafunga Yanga, haangalii kwamba hiyo siku Yanga mlinzi atakuwa nani, Ibrahim Bacca, Mwamnyeto, awe Msajob, I mean Ibrahim nani, Dickson Job, au awe Rio Ferdinand, Vidic, Ramos, yeye it doesn't matter kwa sababu yeye ana target moja tu ambayo ni kufunga.
Dickson Job.
Of course unaweza ukayatazama hayo maneno yake kama maneno ya kijivuni hivi, lakini pia kama ukiwa upande wake unaweza ukatazama kama it's good mentality to have kwa mchezaji kwamba anajiamini na anajua kazi yake ni kitu gani, na ukiangalia trend yake kwa jinsi alivyoanza maisha yake ndani ya klabu ya Simba, nadhani unashawishika kuafikiana naye kwamba kama ni hivyo inaweza ikatokea.
Yeah.
Kwani Juma, umesahau siku ambayo Mrisho Ngassa alisema asipowafunga Simba atachoma nyumba zake?
Ni kweli.
Kikawaida unaweza ukamuona mtu kama bana huyu ni kwamba nyumba unazo nyingi au, lakini anajiamini. Na kweli ile siku Anko aliweka mbili, hata kama alimkera kocha wake kwa kukalia mpira, lakini alitupia kamba mbili. Kwa hiyo hiyo unaweza ukaitazama tu kama mtu ambaye anajiamini na ana display ile confidence yake, kitu ambacho inawezekana labda kwa wachezaji wetu wa Kitanzania hatujazoea kukisikia. Maana wachezaji wetu ukikuta hata mtu ana kipaji namna gani, lakini moja kati ya shida ambazo wanakutana nazo ni kwamba Watanzania sio watu ambao wako confident sana, especially wachezaji. Unaweza kukuta kwa mfano mchezaji anatoka Nigeria, ni mchezaji wa kawaida kabisa, lakini mentality yake anavyozungumza, yani anajiamini kwamba yeye hata Manchester akipelekwa anaweza kucheza, lakini ukimpa mpira control chumba kizima, lakini it all starts na confidence aliyonayo. Kwa hiyo mimi namuelewa anachosema
Jemedari, hii haimuongezei kukamiwa zaidi, kwa sababu upande wa pili wale wanaocheza eneo hilo wanasikia hichi anachosema mshambuliaji. Haiwezi kumuongezea kukutana na mechi ambayo sio nyepesi.
Hakujawahi kuwa mechi ya Simba na Yanga nyepesi. Haipo. Haipo kabisa na wala hakuna mechi ya mpira nyepesi unless sisi tu hiyo mechi iwe imepangwa.
Ndio. Ndio.
Sio? Mi bana nimemuelewa huyu jamaa. Nimemuelewa na of course mentality yake ndivyo inavyotakiwa kuwa kwa mshambuliaji, bila kujali kwamba anacheza na opponent gani, lakini mimi nachotakiwa kukifanya ni kutumbukiza mpira kwenye wavu.
Ndio.
Hiyo ndio shughuli yangu mimi, hicho ndio kilichonileta na that is my focus. Mimi natakiwa ni utumbukize mpira wavuni. Story nyingine
Bila kujua unaenda kucheza naye.
yes, nakabwa na beki sio namna gani, sio kuna amesema kuna best defender wa ligi, sio nini. Anasema hiyo mimi wala hainihusu. Mimi kinachonihusu nitakwenda kukabana na beki pale, mimi nitumbukize mpira wavuni. Roberto Di Canio sio akicheza West Ham United nusu finali ya FA.
Paulo Di Canio.
Paul Di Canio wanacheza na Manchester United dume.
Nadhani mechi ya ligi ilikuwa
No, nusu finali ya
ile alimkomba Bates ile.
yes, lakini alifunga goli.
Aliahidi
Alisema tusipowafunga Manchester kwelikweli,
Ndio.
Manchester Ferguson.
mimi nisipofunga hawa tunakwenda kucheza nao nusu finali ya kombe ya FA, mimi ni uwawe
Na alizungumzia kufunga yeye na kuitoa Manchester.
yeye na kuitoa Manchester. Na nikwambie mechi inachezwa Theatre of Dreams, si unapajua Old Trafford.
Wakati huo utoki.
Tunazungumza winga Giggs, winga Beckham, namba 6 Roy Keane, namba 8 Paul Scholes. Mechi ya nusu finali inachezwa Old Trafford. Anasema hawa si tunakwenda kucheza nao Jumamosi, sio kuwatoa. Mimi ndo napaswa kutumbukiza, na nisipofunga ni uwawe. 1-0 umepigwa cross, karuka kama anataka kuokoa hivi, kapiga double kick, kaingia kule chuma cha pili. 1-0 na Manchester wametoka. Lakini kwani angeuawa? Asingeuawa, angekuwa hajafunga. Lakini pia ametengeneza pressure kwa mabeki kwamba huyu ndo mtu ambaye amesema anataka kufunga.
Kwa hiyo wale focus yao yote iko kwao.
Yote iko mimi tulienda kucheza mechi moja hivi tukiwa ni timu ya taifa ya vijana. Tulicheza hapa tukawafunga Namibia, tukaenda kwao. Tulipokwenda kule Windhoek tukakutana na watu tofauti na tuliocheza nao hapa. Wale walikuwa wametoka Ujerumani, sijui wana mshambuliaji mmoja hivi mzungu, anasema Hapa tuliwafunga 2-0. Kwa hiyo wasema mpaka half time yeye alikuwa nahodha na mimi nilikuwa nahodha, nimeenda kwenye kikao. Alikuwa anahojiwa pale, anasema unataka kuhakikisha mpaka na magazeti yameandika mpaka half time wao wameshatufunga goli 4. Na yeye anasema mimi nitatumbukiza. Tumeenda kiwanjani. Fullback wangu Maxime, fullback wangu Masumbuko Hassan. Ndani pale kuna Isa, kuna Pawasa na marehemu John Mabula. Nimemwambia haya, yule mtoto wa kizungu aliyosema atatufunga goli 4 ndio huyu.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Hatuahidi wala hatujui kama atatufunga goli 4 kama baba huyo. Akuzima na tuliwachukua 2 pale pale.
Akuzima.
Lakini alikuwa na confidence ya walau kutuambia kwamba atakuja kutumbukiza chuma 4. Tuliwazima pale pale, mbele zingine tukaondoka. That confidence anayoizungumzia Jeff. Tunasema kuna wachezaji hapo sasa, unajua yule hajiamini tu. Asikuwa akijiamini yule. Kujiamini ndo huko. Asiwe tu na overconfidence kwamba hawa mia waniwezi. Ajue kwamba anacheza na wachezaji bora, ligi namba ngapi mnasemaga hapo? Namba huwa ni namba ngapi Juma?
Namba 5.
Namba 5, 6.
Namba 5.
Namba 5.
5 ndio.
Kwa ubora, maana yake yeye ameikuta hiyo ligi ikiwa bora kiasi hiko na wachezaji wapo. Na Yanga sio klabu ya kubabaisha babaisha kwamba unaweza ukatoka tu haujakaa sawa sawa ukasema maana leo wale mimi nakwenda kuwatumbukiza.
Ni wafunga.
Goalkeeper wake, goalkeeper bora, msimu miwili sio hapa imepita. Msimu uliopita alikuwa Coast, lakini hata ukipima msimu uliopita na msimu wa sasa bado yeye ameendelea kuwa goalkeeper bora. Unaposema nakwenda kumfunga goalkeeper huyo, ujue kwamba ni unaenda kufunga moja kati ya magolikipa bora. Unaenda kucheza na central defender wa msimu, national team.
National team.
Lakini na yeye huwa anaangalia mechi.
Ndio.
Kama mchezaji unajipima pia, unasema twende bana, mbona siku inachelewa? Na tukaona hiyo shughuli inakavyokuwa. Na Ateba we have all seen, sio mchezaji wa kwamba ni wa kiwango cha chini.
Ndio.
Yeah. Kuna vitu anavyo na mwenyewe anajiamini navyo, ana nguvu. Bato ukitaka kubato naye manake wewe umejiandaa. Kwa hiyo na yeye anaamini kwamba kwa tukibato physically na wale, mimi pale nitatumbukiza mpira, mimi nieletewe tu.
Na kinachomsaidia ameanza maisha ndani ya klabu ya Simba vizuri, kwa sababu sisemi kwa ubaya, lakini mtu kama Mukwala kwa mfano ndio akisema hivyo, mnaweza msimtake sana seriously kwa sababu ya aina ya mwanzo aliyokuwa nao.
That's good.
Alioanza nao.
Mtu kama Mutale akiibuka anakuambia bwana Yanga mimi nitaweka mbili, mnaulizana mbili zipi? Lakini anaweza, ila you are not convinced kwa sababu ya mwanzo aliyokuwa nao. Lakini Ateba ukiwaza performance yake dhidi ya Tripoli kwenye ligi, kwenye mechi ngumu dhidi ya Azam, unaona kwamba kweli, na hata hao wenyewe ambao ujumbe umewasikia, I can assure you kwamba hawajauchukulia light.
Alafu sio kwamba na wao wetu wakisikia hivyo kwamba wanakasirika tu, wanasema twende tu tukapambane naye sijui nini mpaka kama ngumi. Hapana. Hata kama ni ngumi, si unajua ngumi ndo sehemu ambayo tambo zinahitajika sana.
Ndio.
Wewe atakupiga raundi ya ngapi sijui nini. Mtu anaweza kusema nitakupiga raundi ya 5, ukafika mpaka raundi ya pili kapigwa yeye kalala chali. Lakini lazima wewe uwe na hizo tambo, na ndo utamu wa dabi. Mimi hiyo kitu wala kwangu nimechukulia very positive. Na mabeki wetu waone kwamba okay, tunakwenda kucheza na mwanaume amejiandaa. Hakutokuwa mimi sitopenda nisikie kwamba Ateba ametoka pale anasema nimekamiwa nini, kwa sababu Juma amezungumzia kukamiwa. Mchezo wa mpira wa miguu ndo asili yake.
Mayele aliwahi pia kama unakumbuka kule Ivory.
Hata kuwepo kwenye hiyo mechi.
Lakini unakumbuka ana kwenye timu ya taifa walivyokabwa na wachezaji wa wakati ule wa Ivory Coast, unakumbuka kwenye AFCON.
Hata kuwepo kwenye hiyo mechi. Sina huu muda wa kumzungumzia Mayele kwanza, sio sehemu ya hiyo mechi.
Anyway.
Sio sehemu. Mimi nazungumza mechi ya Simba na Yanga ambayo Mayele hayupo.
Na mimi nilikuwa nasema tu kwamba haya masuala ya kukamiana kwamba wachezaji anaweza katoka akasema
Yaani mpira wenyewe kama hata hujakamia sasa unachezaje? Kwa sababu mimi na wewe leo tukitaka kuweka goli mwisho hapo wa hii nini studio kule, wewe kwako huku mimi na kwangu huku, mimi nitakamia nikufunge wewe. Na wewe unataka unifunge mimi. Ndio asili ya mpira ilivyo. Sisi tangu tunakuwa tukiwa wadogo tunacheza mmoja kwa mmoja, unakamia huyu bwana leo atanijua.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ndio mpira ulivyo. Sasa kama ukamii hivyo ndio mnakwenda na timu pale, mnafunga goli 4, mnafunga goli 5. Ila hizi timu zinabadilisha kwamba watu wakija wametengeneza mpango wao mzuri wakakukabeni, Wakashinda au wakatoka sare, hao sio mtukamia sisi tu. Kila mechi ina mpango kazi wake. Yaani tutakavyocheza na Yanga ndivyo hivyo tutakavyocheza na Namungo. Haiwezi kuwa namna hiyo. Lazima utakapocheza na Yanga lazima kuna vitu utaviongeza tu.
Okay.
Okay, nini kinawanyima ujasiri wachezaji wengi wa Tanzania au wazawa, ujasiri kama alionao Leonel Ateba kusema kwamba nitafanya hivi? Hatusikii hizi kauli mara nyingi kwa wachezaji wa nyumbani, Evans.
Wachezaji wetu wengi wana hiyo hofu. Yaani unajua unaweza ukazungumza kitu alafu kisitokee, watu wakaanza kukuandama kwa sababu wanapata nafasi ya kukuona mitaani, unakutana na wewe, wengine ndo washikaji zako, ndo watu ambao wanakuja kwenye DM zako, matusi yanakuwa mengi. Kwa hiyo ni ile hali ya kutokujiamini, ila mimi naamini wachezaji wote wa mpira wa miguu unatakiwa kuwa na confidence ambayo ukikaa uwanjani unajua kabisa kilichoniweka hapa ni nini, ni matokeo tu. Anachokizungumza Leonel Ateba ni kwa sababu ameshakuwa na mwanzo mzuri wa ligi, ameshacheza kwenye mechi ya Azam na ameperform. Kwa hiyo anaona kwenye mechi ya Yanga ndo mechi nyingine ambayo inaweza ikampa hiyo mileage kuwa moja kati ya wachezaji wakubwa kwenye taifa hili ni kushinda kwenye mechi ya dabi.
Ndio.
Kwa hiyo anazungumza hivi kwa sababu anaamini ndo mechi ambayo inaweza ikamfanya akazungumzwa tofauti, na ndo mechi ambayo pia ukivurunda unaweza ukazungumzwa tofauti vile vile, ila kwa namna ambavyo yeye ameanza kwenye njia nzuri, na ndo maana na hii confidence. Kwa hiyo kikubwa tusubiri mchezo tuone anachokizungumza kitatokea au itakuwa tofauti na
Na mimi nikuongezee kitu, Evans, kuna baadhi ya vitu sisi wa Tanzania tunavyo kutokana na mazingira yetu. Mazingira yetu ni mfumo wa elimu ama tunavyoishi katika utamaduni. Sisi wa Tanzania kwa kiasi kikubwa ni watu ambao hatujiamini kwenye mambo mengi, na ndio maana hata kwa mfano ukitolea mfano tukisema huko Nigeria au Kameruni mbali, tolea mfano hata wenzetu Kenya hapo, ukikutana na mtu wa kawaida tu Mkenya ukazungumza naye mambo ya kawaida tu, utagundua kwamba huyu ni mtu ambaye anajiamini hata kama hana kitu.
Kabisa. Sahihi.
Lakini Mtanzania anaweza hata akawa na kitu, lakini yani unaweza ukakuta mtu kwa mfano ni tajiri, lakini ana hofu ya kuwa proud na utajiri wake kwa kuogopa labda maneno ya watu. Lakini kuna mtu anaangalia wewe maisha yako unayoishi, anayatamani, anasema mimi ningekuwa hata na nusu ya kile alichonacho yule, dunia nzima ingejua. Lakini yeye ndio Tanzania tulivyo. Kwa hiyo
Nani Juma, unamjua Yves Bissouma?
Yeah.
Kiungo wa Tottenham.
Tottenham
Ndio.
Na Mali.
Yavis ya. Ndio.
Yeah, alikuwa anacheza Brighton, eh?
ndio anacheza Brighton.
Yeah.
Brighton and Hove Albion. Siku moja alisema yeye ndio kiungo bora wa England. Sasa wewe unawajua viungo ukopo England pale.
Anasema hivyo kuna Declan Rice hapo.
Kahojiwa akasema sikiliza, mimi ndio kiungo bora. Either unataka au
au
Au utaki.
hutaki, lakini mimi ndio kiungo bora hapa England. Na alikuwa anawasha kweli kweli wakati wa De Zerbi. Anawasha sio mchezo. Tena sio De Zerbi yule nani kocha wa mwanzo alikwenda Chelsea, Graham Potter.
Graham Potter
Anawasha kweli kweli brother. Na unajua siku moja mimi nilikuwa nasikia story ya Julio Alberto Pereira Tarantino Torino, Jamhuri Kihwelo.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwamba kulikuwa na story Julio kwenye timu yake ya kwanza ya taifa kwenda kucheza timu ya taifa alijipeleka.
92 ile kwenye challenge.
Amewahi niambia pia.
Sasa mimi hizo story nilikuwa nasikia sikia kwa watu. Siku moja nikapata bahati nikakaa naye, akawa anaitoa hiyo story yeye mwenyewe na kocha Mwalimu Kinanda. Anakwenda pale anakwenda na viatu Kinanda na Mzee Heri.
Search.
Anakwenda na viatu pale, anaulizwa wewe vipi?